Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu mtazamaji wa MCL Digital, leo tuko hapa Life Club katika uzinduzi wa Coke Studio kwa mwaka 2019 ambako wasanii mbalimbali kutoka Tanzania wataenda kuungana na wasanii wengine kutoka nchi nyingine za Afrika katika msimu huu. Karibu sana. Unakutana na wasanii kutoka nchi mbalimbali na wengine Kiswahili inakuwa ni tabu kidogo. Ni vipi utaweza kucollaborate nao?
And most of them, they are my friends. Wasanii wote ambao walikuwa kwenye Coke Studio 2019 mwaka huu, wengi ni marafiki zangu. Mtu kama Skales, Mr. Eazi. So tushakutana mara kibao tu Shiba. Yeah. Kina Rude Boy, wengi ni marafiki zangu, so tunafahamiana.
Tutegemee featuring gani huko ya nyimbo zako kati ya hizo ambazo umeshawahi kuziimba?
Si itakuwa ni exclusive, I don't know. But tumefanya vizuri, trust me. So yote ambayo anatazama sasa hivi usikose kutazama msimu mpya wa Coke Studio 2019. I swear to God. Okay. But EP is not out already. Itatoka tarehe 18. Nothing, it's just music. Labda ladha tu ya waimbaji, ila hamna tofauti yoyote kwa sababu wote ni wasanii tu na ni wasanii wa Afrika. Lakini kila mtu anakuwa utendaji wake wa kazi tofauti. Mimi nahisi kwa wao na mimi ni sawa tu. Tofauti Mwenyezi Mungu ametengeneza riziki tofauti. So unavyoona naona mimi nimekuza sana kwa sababu sometimes kuna wasanii wengine ambao hawajapata opportunity kukutana na wasanii wengine kutoka nchi tofauti tofauti. So Coke Studio ni platform kubwa ambayo inafanya wanakutana nao na vitu kama hivyo. So kitu kizuri, so shout out to Coke Studio Africa. Bless up.
Mpaka kufikia hapa sina la kusema, tuendelee kufuatilia vipindi mbalimbali vya MCL Digital.